Narudia nawaambia, wakiona ule jamaa kanifunga goli hizi hizi, ujue kwa Mkapa atoboi. Yaani akinifunga goli hizi kwake hizi Berkane hizi mbili, shughuli kwa Mkapa mimi yeye anayo.
Jamaa gani sasa? Akufunge ngapi sasa ili na wewe utakuwa umekata?
Yaani yeye anifunge kuanzia goli 3 kwenda juu. Yaani akinifunga goli 3 kwenda juu mimi nitakubali kanitoa. Lakini kanifunga goli 2.
Wanafurahia mnyama kucheza na Berkane.
Wapo tunajua, sisi tunawajua. Wanafurahia sisi kucheza na Berkane. Sababu Berkane wanaona kama timu kubwa sana kwa vile ishachukua mwaka juzi si mwaka jana. Kwa hiyo wao ni wenyeji wa kuchukua ile kombe, lakini sisi haitutishi hiyo.
Sasa lakini kauli yao ni kwamba kombe linakuja wao kama Simba.
Hiyo sasa wasituaminishe hivyo. Wao tu wajua wameshaingia fainali, mengine yabaki kwa asili yao. Kwa sababu wakituambia sisi wakilikosa watatuambia nini? Wao waseme tu wamefanikiwa kuingia fainali, atakayotokea Mungu awabariki.
Naamini utanipa hongera nyingine ya kuchukua ubingwa.
Nitakupa hongera.
Ingine naisubiri hiyo ya kuchukua ubingwa wa shirikisho, klabu bingwa ya Afrika ya shirikisho.
Wenyewe katika miongoni mwa comment ambazo nilikuwa nazisoma baada ya RS Berkane kutinga na wenyewe moja kwa moja hatua ya finali, nimeona comment nyingi, wachangiaji wengine pale, sijajua ni mashabiki wa timu gani, lakini wanasema wamefurahi sana wao kama mashabiki wenza wa Berkane kuingia finali. Kwa hiyo wanafurahia mnyama kucheza na Berkane.
Wapo tunajua, sisi tunawajua. Wanafurahia sisi kucheza na Berkane. Sababu Berkane wanaona kama timu kubwa sana kwa vile ishachukua mwaka juzi si mwaka jana. Kwa hiyo wao ni wenyeji wa kuchukua ile kombe, lakini sisi haitutishi hiyo. Kwa sababu mpira unadunda. Sasa tumetoa nao jamaa hawana jina wale. Lakini tumewatoa. Walitegemea kuwatoa Simba, lakini bahati mbaya tumewatoa kwa sababu sisi ni watu wakongwe. Kwa hiyo kitakachokuta Berkane watu waamini macho yao.
Tuanze kwa kuangaza kwanza mchezo wenyewe jinsi ambavyo ulikuwa kule Durban, South Africa. Wewe ulitazama dakika zote 90 za mwamuzi.
Nilitazama dakika zote kabla kutizama waza. Uchambuzi nimeusikiliza na nimeuangalia na nikatazama ile mechi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mechi kuna kipindi ilinama kwetu sisi, baadaye ikainama kwa wao. Lakini kwa sababu sisi ni wazoefu ile mechi kama hizo, wao ni bado vijana. Naona vijana kwa timu jina, lakini wale wenyewe wachezaji ni wakongwe. Wa timu mbalimbali wamechukua pande tofauti tofauti wakaingizwa pale, kwa hiyo wana uzoefu baadhi ya wachezaji. Lakini timu kama timu kikawaida hawana, kwa ukiangalia kwa mwelekeo hawana uzoefu, lakini sisi tukatumia nafasi yetu. Tukaona ile goli moja tuwafunga Zanzibar linatosha ile. Tukablock pale, basi shughuli imekwisha. Tumechukua nafasi, tunangoja finali.
Tuzungumze kwa namna ambavyo uliona approach ya mchezo, namna ambavyo Stellenbosch walikuwa, lakini namna ambavyo mchezo wa jana ulivyokuwa, ni namna ambavyo Mwalimu Fadlu yeye aliamua acheze hivyo, ama tuseme kuna namna Stellenbosch walikuwa bora.
Kuna jamaa alikuwa ni bora kiasi fulani, lakini yule mwalimu alikuwa anaangalia je, ubora wake ni upangwe vipi? Sababu kila dakika 10 15 anabadilisha mfumo. Na wewe kuna wakati anacheza 3 4 3 3, kuna wakati anacheza 3 4 3. Yaani wote anabadilisha. Kuna wakati anacheza 4 4 2. Yaani kila dakika ukisha mfumo ukisema udhibiti, wanabadilisha wale jamaa. Ni wajanja sana katika sehemu hiyo. Ndio nilichogundua mimi. Kwa hiyo mwalimu akaangalia hapa nifanye utulivu. Unaona, nikifanya hivyo hapa mambo yatakuwa magumu. Na kweli tumefanikiwa, Mwenyezi Mungu amejalia, mambo yameenda sawa.
Sawa, mwana fainali mwenzenu nadhani mchezo ambao ulikuwa kusubiriwa ni kati ya RS Berkane dhidi ya CS Constantine, lakini kwa ujumla Berkane wamekwenda fainali kwa jumla ya magoli 4-1 baada ya jana walipoteza goli 1-0. Ni mshindani ama ni mpinzani wa namna gani RS Berkane, pamoja na kwamba nyinyi mtaanzia ugenini kama ambavyo kanuni zinaonyesha?
Mshindani afu ni mzuri, sio mtu kumwendea kumchukulia poa. Ni mtu kumfanyia maandalizi ya hali hali, sio kama Berkane. Maandalizi yakapata ya hali hali. Sababu nikisema hali hali ndio bingwa wa Afrika miaka mingi.
Umewafuatilia lakini Berkane kwa msimu huu
Nimewafuatia vizuri. Nimewafuatia vizuri sana. Mwisho jana mechi yao nimeiangalia ile. Jana hakuonyesha makucha sababu tunajua tushapita tuna nne.
walishinda magoli hawakutumia nguvu.
Kwa hiyo ya mwanzo hakutumia nguvu yote, wakaacha kawaida sana, lakini watu ni hatari sana. Ni watu ambao kwanza ni wepesi, alafu pili wana mfumo ambao wanacheza wanakabia kati wale. Hawakabii nyuma huko.
RS Berkane.
Wanacheza watano, watatu, wawili. Acha kabisa hiyo. Kwa hiyo sisi tunawapa tahadhari wao, kuanzia mwalimu wa Simba, viongozi wa benchi la ufundi, wawe makini sana na jamaa wana counter attack za hatari. Ndani ya sekunde ushafika golini. Kwa hiyo watu wakachukulia poa. Ndio maana jamaa upande wa pili wanachekelea. Lengo lao sisi tung'olewe kwa sababu wanaona jamaa ni wazuri.
Jamaa
Au unajua jamaa zetu
sawa, kabla sijahama kwako kwenda kwa mzee wangu pale namuona yupo bana.
Mwalimu Fadlu Davids, tumpime kwenye engo ipi? Tuseme miaka 10 iliyopita ndiye mwalimu bora wa kikosi cha Simba kuliko walimu wote ambao wamewahi kupita kwenye kikosi chenu.
Mimi nasema kuna wakati mtu anakuwa na bahati duniani. Na bahati inafanya kazi sehemu yote. Mwalimu Fadlu kapata bahati kwanza, kakuta uongozi umetulia, Simba yenyewe imetulia, hakuna malualue, hakuna matatizo yote nini, unaona bwana. Alafu kakuta wachezaji wale ambao wamechukuliwa ni vijana vijana wale, amezana mpaka leo sisi. Japo watu wanaona kama timu ishakamilika. Mimi kwa kifupi, hiyo Simba na bado tuko katika kutengeneza timu. Japo tunataka kama tutachukua ubingwa, lakini bado tunafanya nini? Tunatengeza timu. Timu itakaye miaka miwili, miaka mitatu. Tukitaka timu ile timu hasa kwanza sasa hivi tukiingia finali, tumechukua kombe, tukichukua kombe, asiondoke mtu pale. Watu wa Simba wasiondoke, kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji. Tuongeze watu mastreka wawili, tuongeze na beki kama mmoja, kama wachezaji wanne watano kuongeza pale basi. Ndio zetu kaskazini wamefanikiwa. Kwa hiyo angalia ile hali. Kocha wao na mwaka ngapi? Watu hao wale, unaona wamemtoa yule nani yule jamaa wa Morocco yule, beki tatu yule. Nani amemtoka jina lake? Wamuingiza mtu kama yule. Lakini wamuingiza pale pale mpaka amefiti, wamemtoa bana moja kwa moja. Kwa hata sisi shida yetu kubwa sisi, utaona mwakani tukifika hapa wale wameondoka wote. Tunaingiza kocha mpya, viongozi kuja wengine wapya. Huwezi kupata timu namna hata siku moja. Timu lazima ikae miaka mitatu, miaka minne. Kwa hiyo mwalimu anasikia kuna sehemu tayari washaanza kudokeza watu. Nimesikia kwa mbali Radio Mbao, lakini anatakiwa. Sasa kama tutaweza kumlinda haya, akiondoka kija mwingine mfumo utaanza upya. Na Mpanzu unasikia vipi watu washaanza kutupatua mawe. Kibu nayo shaanza. Yaani sasa hiyo unatengeneza timu nyingine mpya. Ina maana kila mwaka unaanza moja. Uipati mbili hapo. Ndio shida hiyo. Kwa hiyo tujitahidi kuwadhibiti. Kuwadhibiti wale huwezi kuwadhibiti kwa maneno. Uwe na fedha. Ukiwa na kipato cha kutosha watadhibitika. Bwana utakwenda kwa baki hapo. Unaona bwana? Baki na baki yake namna gani? 1 2 3. Wewe atabaki. Lakini sio mbakisha kwa maneno, hawezi kubali. Watu sasa hivi wanatafuta maisha bwana. Hawatafuti.
2023 Young Africans, mahasimu zenu ama watani zenu, wao pia walicheza fainali ya mashindano haya ambayo nyinyi pia mmeingia fainali. Ni ndani ya miaka mitatu timu mbili za Tanzania zinacheza fainali ya haya mashindano ya Afrika. Hii ina maana gani kwenye soka la Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla?
Maana yake kiwango kimekuwa kutoka tumetoka sehemu fulani tumeenda sehemu nyingine. Na kikubwa zaidi nipe pongezi serikali. Unaona mama unajua anapiga tafu sana ile. Ile kufikia hatua ya kufikia goli moja milioni 20 sio pesa ndogo hiyo. Milioni 20 na Ghana station yote tunakula mwezi mzima kila mmoja hapa. Tena anakula supu na nyama safi. Kwa hiyo sio kitu kidogo, kila mtu apambane. Kwa kusema kweli hilo tunapongeza serikali. Hiyo imeinuka soka na sasa tunaenda vizuri na mwelekeo ni mzuri kabisa.
Sawa, nimalize upande wako, unaonaje sasa kombe linakuja Tanzania?
Kombe linakuja, halina shaka kabisa. Yanga wameliacha wenyewe, lakini kombe linakuja kwa Simba. Hatuliachi hata siku moja li. Tunacheza kule mechi ya kwanza kule tuna draw ina yote iwe 1-1, iwe 2-2, iwe 0-0, wanakuja kufia kwa Mkapa wale.
Sawa, basi mimi ngoja nihamie kwa mzee wangu hapa ambaye yeye ni mchangiaji mwingine, tumsikilize. Yeye ni mwana Yanga, nimsikilize yeye pia maoni yake baada ya Yanga ama mnyama Simba wao kutinga hatua ya fainali. Bana, umeutazama mchezo jinsi ambavyo ulikuwa kwa dakika 90. Kwanza habari za asubuhi heshima yako.
Salama kaka, habari za kazi?
Alhamdulillah. Naam, umeutazama mchezo wa watani zenu. Mimi nafahamu wewe ni shabiki lakini pia ni mwanachama wa klabu ya Yanga.
Sana kabisa.
Naam, wameingia fainali ndugu zenu.
Hilo halina ubishi, hata kama wapendi, si ndio kitu kimetokea? Tayari wameshaingia. Hilo tena hatuwezi kulibadilisha. Tuwe tunataka sorry, tuwe tunalitaka tu hatulitaki, wameshaingia.
Wamekwisha ingia.
Wameshaingia. Naam.
Naam, sawa. Sasa kwa namna sasa unavyotazama mchezo wa Simba ulivyokuwa, lakini wamekwenda fainali na watakutana na RS Berkane.
Ndio. Mchezo nimeuona, ni mchezo ni wa kawaida tu kama michezo yote ya siku zote inavyokuwa. Unajua Mungu akiamua kukuandikia kila unachofanya kinanyoka tu. Kwa sababu hata magoli yalikuwa yanafungwa ya VAR na kataa, basi ndo Mungu amepanga kuwapa mchezo ulivyokuwa kama tulivyosema mwanzo kwamba wamecheza vile vile tu kama wanavyocheza siku zote. Unajua Mungu sijaona mabadiliko kwa sababu ukijua Mungu akiamua kukupa anakupa tu.
Hujaona mabadiliko?
Hata sisi mwaka 1998 tuliingia makundi, timu zote kali zilitolewa na timu dhaifu ambazo sisi ndo tulikutana nazo, tukawa tunapiga sita. Zamalek alitolewa na Kofi. Kofi alivyokuja sisi hapa tukampiga sita. Kwa hiyo Mungu akiamua kukupa ucheze vizuri usicheze vizuri, anafanikisha laka alilopanga.
Mchezo uliutazamaje?
Mchezo niliutazama ule ule tu. Jana Simba waligeuka kuwa Waarabu. Kamala anaanguka bila hata kuguswa. Mpira umepigwa nje unamuona kalala. Kwa hiyo ni mbinu ambazo walikuwa wameenda nazo kwamba tulinde goli letu moja ili tuweze kupita hii hatua, twende hatua inayofuata.
Kwamba Simba walikuwa wanajiangusha.
Watu mpira wameuona. Kamala kapewa kadi ya njano, ni heshima tu ya refari aliweza kustahili, lakini kuna mpira umepigwa huku yakaanguka huku, hajaguswa na kitu, anashika mkono. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi hatulaumu. Unapotafuta kitu kuna mbinu unazoweza kuzifanya ili uweze kufanikisha lako. Kwa hiyo hizo ni mbinu zao ambazo zimeokoa na hakuna mtu tena anaziwaza hizo. Wanachowaza ni kuingia fainali na walichotimiza ni malengo yao. Hiyo kujiraza ni moja ya mipango yao ambao hata sisi tunafanyiwa na Waarabu, tena wanalala kuliko hata wao vijana wetu jana walivyokuwa wanalala.
Fainali dhidi ya RS Berkane, umetazama itakuwa ni fainali ya namna gani
RS Berkane ukiwafuatilia, kwanza ni timu ambayo imechukua ubingwa bado mechi 5 katika ligi ya kwao Abatora, bado mechi 5. Na timu, angalia timu walizonazo kule Morocco, alafu uchukue ubingwa bado mechi 5. Kwa hiyo sio timu ya masiara. Kwa hiyo ili wazo la kwao kwamba kombe linabaki lisiwe kichwani. Mimi sitaki kuwapa mbinu nini wafanye, lakini ninachowasihi tu ni kwamba wasije kuwatukana wakina Mangungu. Kwa sababu wale jamaa ni timu ya kweli kweli katika nani zote walizokutana nazo, hiyo ndo wanakutana na kipimo halisi kama wana timu au hawana kwa msimu huu.
kwa msimu huu? Kwamba Simba tangu aanze kushiriki mashindano haya toka hatua ya makundi hajakutana na mpinzani kama RS Berkane.
Hakuna, si unaona wakina Misri, hii timu simeanzishwa 2016. Sasa timu imeanzishwa 2016, si hata mbinu zenyewe za ubingwa haina.
Na ni Stellenbosch.
Stellenbosch imeanzishwa 2016 tu, hata mwanao wa kwanza nafikiri atakuwa alishazaliwa. Kwa hiyo nafikiri sio timu ya kubeza kwa sababu jina ndo dogo, lakini wachezaji waliocheza mle wengi wana uzoefu. Mfano kuna namba 2 yule tulicheza naye sisi hapa akiwa na timu ya River ile ya Nigeria ile. Kwa hiyo sio wachezaji wadogo. Lesibanku alikuja na monania wa
Marumo Gallants.
ya Marumo Gallants. Mimi nawaita Harane Mbwana, sijui wanajiita jina lao la Kiruga. Ni timu, ni wachezaji ambao wana uzoefu. Kwa hiyo mimi na sitaki kuwapongeza, lakini na wasifu pale walipofikia.
Sasa lakini kauli yao ni kwamba kombe linakuja wao kama Simba.
Hiyo sasa wasituaminishe hivyo. Wao tu wajua wameshaingia fainali, mengine yabaki kwa asili yao. Kwa sababu wakituambia sisi wakilikosa watatuambia nini? Wao waseme tu wamefanikiwa kuingia fainali, atakayotokea Mungu awabariki. Kwa sababu anayecheza naye ni mzoefu wa kuchukua hilo kombe. Kwa hiyo wasijiaminishe sana wakaona kama Mungu yuko upande wao tu. Mungu hana ndugu yake, Mungu ana watu wake tu duniani hapa.
Bana, wewe una lipi la kuchangia ndugu yangu? Nadhani umemsikiliza mzee hapa wakati anazungumza.
Unavujiwa.
Una lipi la kuchangia?
Kwani kauli ya kwanza ndio kuongea hiyo? Kusema Simba aende kuchukua ile kombe. Wameanza toka mwanzoni. Na Simba kila anapofika ile hatua Simba anabadilika. Ila mimi nawaambia, narudia nawaambia, wakiona ule jamaa kanifunga goli hizi hizi, ujue kwa Mkapa atoboi. Yaani akinifunga goli hizi kwake hizi Berkane hizi mbili, shughuli kwa Mkapa mimi yeye anayo.
Jamaa gani sasa? Akufunge ngapi sasa ili na wewe utakuwa umekata?
Yaani yeye anifunge kuanzia goli 3 kwenda juu. Yaani akinifunga goli 3 kwenda juu mimi nitakubali kanitoa. Lakini kanifunga goli 2, atakutana naye kwa Mkapa.
Ni mpinzani wa namna gani?
Mimi nitakutana naye kwa Mkapa. Au mpinzani wa namna gani atajua yeye. Yaani iwe mvua, iwe jua, tutakutana kwa Mkapa.
Namna ulivyowatazama.
Tutakutana kwa Daza, mimi nakwambia tutakutana kwa Mkapa.
Umewatazamaje? Kombe linakuja?
Mimi nacheza kombe liko kwa Mkapa. Naliona lile, afu mimi niliache.
Tujaribu kutazama sasa. Miaka miwili iliyopita Yanga nao walicheza fainali za mashindano haya. Mpinzani huyu RS Berkane ambaye nyinyi mnakutana naye, Yanga walikutana na MC Alger. Kuna tofauti gani? Ulitazama fainali ya Yanga na MC Alger?
Ndiyo niliangalia. Yaani utofauti wake.
MC Alger na RS Berkane.
Daza, Kila mtu acheze mechi zake. Umesikia bro? Kila mtu acheze mechi zake. Yeye Yanga kacheza za kwake na sisi tutacheza za kwetu.
Bana, uliutazama mchezo dhidi ya Stellenbosch jana. Unadhani zile zilikuwa ni mbinu za Mwalimu Fadlu ama Stellenbosch nao walikuwa kuna ubora wao?
Zile yani mimi kama mimi namsifia kocha wangu na wale wachezaji wake.
Kwa nini?
Ile ilikuwa ni mbinu yake. Wewe wacha acheze mpira afu shughuli itaendelea. Kwa hiyo wamepiga mpira mwingi, mwisho wa siku alienda nani? Simba. Kwani mpira Simba aliocheza Zanzibar ndo aliocheza kule kwao? So huo.
Kwamba labda unamaanisha kwamba Stellenbosch walikuwa bora au?
Kwa jana. Lakini angalia mpira aliocheza Simba. Wewe mwache acheze mpira. Dakika 90 zitaongea.
Sawa, tumalize ubingwa vipi?
Ubingwa upi?
Ambao naona mashabiki mnaimba ni kwamba ubingwa unakuja Tanzania.
Unakuja ndio. Mimi siliachi lile kombe. Narudia kauli yangu. Ukiona Simba kafungwa goli hizi mbili, mimi ile kombe pale siliachi babu. Yaani mimi ile kombe la kwangu. Mimi tofauti na wao. Wao si kombe alijaja taifa.
Yaani ngoja kwanza, unamaanisha nini?
Wao si waliona kwenye TV. Kwani walikuja pale?
Ndio nataka ufafanue kwa sababu kuna wengine wanakutazama alafu hawaelewi unachokimaanisha.
Mimi nasemaje? Wao si walicheza kombe hili si ndo manake?
Ndio walicheza finali.
Wao kombe si alijaletwa kwa Mkapa?
Alikuja.
Alikuja kwa Mkapa.
Kwa nini?
Wao waliangalia kwenye TV.
Kwa nini alikuja?
Walianzia nyumbani wameenda kumalizia wapi?
Ndio sababu alikuja.
Sasa mimi sio nimeleta hapa. Naanzia kwao nakuja wapi? Na kombe lao. Hivi kombe lile mimi nitaliacha hapa. Yaani alibeba apeleke kule. Itakuwa ni ndoto.
Mzee Chembela, kwa hapa umemsikiliza shabiki, umemsikiliza shabiki wa Mnyama, lakini umewasikiliza wana Simba pia wamezungumza.
Naam.
Na ulipata bahati ya kuutazama mchezo wa Simba na Stellenbosch jana?
Nimeuangalia mwanzo mpaka mwisho. Nimeuangalia mwanzo mpaka mwisho. Wamecheza vizuri. Simba wamecheza vizuri na wale wamecheza vizuri. Gemu imekataa, Simba amepita. Goli limewabeba.
Umesema game ilikataa?
Nasemaje? Wamecheza vizuri. Wale wa Sauzi wamecheza mpira mwingi. Lakini Simba walicheza mpira kwa kujiami. Umeona, walikuwa wanashambulia kwa mstukizo. Kwa hiyo goli lao moja walilopata Tanzania limewabeba. Goli walilopata Tanzania limewabeba. Lakini vinginevyo tungeangalia matuta.
Sawa, tuje sasa kwa mchezo mzima ambavyo wewe uliutazama kama mwanachama na shabiki wa Yanga, mchezo wa Simba na Stellenbosch, namna ambavyo ulitazama, kulikuwa na tofauti gani wa namna ya kiuchezaji Simba alivyocheza Amani pale na jana alivyocheza pale Durban?
Yaani Simba alipokwenda pale Durban amecheza kwa kujiami, kwa kulinda alichokipata kisimdondoke. Hakucheza kwa kufunguka wala hakucheza kwa nini. Wale walifunguka wakawa wanatafuta mabao lakini hawakupata. Beki za Simba ziko sawa. Na mimi na msifu sana Bwana Mohamed ya bin Hussein, mtu asiyeugua kwenye mpira, asiyeugua kwenye chochote, asiyeumia. Jana amefanya kazi kubwa sana.